Maisha ya vijana, kazi mtaani irudishwe, vijana wapate kazi.
Yes. Ndio, ndio.
Linda mama irudishwe, always zishuke bei. Wamama sahii wanaenda na blanketi.
Hey, hawa.
Mama akiwa kwa period anakata mattress ndiye anafunga huko chini. Hatutaki wamama wetu wapate disease, infection. Hawa wasichana wako na shida. Mimi na address ile kitu inaumiza wamama na wasichana wetu. Saa hii wasichana wengi, juzi nimekuwa nyumbani, mzazi anakuja kuniambia msichana wake amekuwa form 3, ameshika mimba kwa sababu mtu alimdanganya na pesa always. Tunataka sunpad ziwe zinapatiana kwa shule free, wasichana wetu wasome.
Yes.
Hiyo ndio itakuwa Kenya ambayo tunajivunia. Hawa wasichana wetu ndio tukiachilia wakishika mimba, nani atakuwa kiongozi wa kesho?
Hakuna.
Tunataka free education. Wakati wa Kibaki alitangaza ni free education, watu walisoma free, walisoma. So mimi kama kijana, na imaanishi mimi venye sijasoma ati mtoto wa fulani asisome. Mimi nimeweka kipaumbele elimu. Kama kiongozi haujasoma, wewe ni bure. Ndio unaona mimi niko kwa shule nasoma. Nataka niwe kiongozi ambaye niko na degree, niko na master, niko na diploma, niko na PhD. Wazungu wakiitisha mkutano naongea Kizungu.
Yes.
Nikituma kwa summit naenda kuongea Kizungu, siendi kuongea Kiswahili. Hiyo ndio maana ya watu kusoma, na kama hatutaweka kipaumbele ya masomo, vijana wetu wanaenda kuambulia patupu. Hiyo ndio kitu kama sisi vijana inafaa tufanye. Hawa viongozi ambao wako mbele lazima watafute mbinu. Raila Odinga na William Samoei Ruto, mkae chini muangalie kampuni ambazo zimeanguka ni ngapi, muweke pale pesa, vijana waandikwe kazi.
Yes.
Wale wamesomea mamaneja waende kwa accountant, wale hawana wajasoma kama mimi wafanye kazi ya mkono.
Yes.
Hiyo ndio kazi itakuwa Kenya na vijana watafurahia. Hii bunge watu wamesoma, hata mwenye anapiga kelele huko nyuma masomo yake haijamsaidia, masomo yake haijamsaidia, na ako kwa hii bunge. Hata akitoka juu atalala wapi?
Hey, hawa.
Landlord ameshaweka kifuli na ndiye anapiga mdomo, na mimi namtetea na amesoma. Mimi sijasoma, niko mahali, yeye ako wapi? So mimi nataka niambie viongozi wetu wa Kenya, tafadhali venye mumeshikana, mkae chini muangalie mavijana watapata aje kazi, wamama watapata aje kazi.
Yes. Yes.
Stress ya maaskari wanajinyonga, unasikia askari amejipiga risasi, sio kupenda kwake, ni depression.
Hey, hawa. Hey, hawa.
Amekopa loan ya maelfu milioni 2, pesa imekuja zero, na nyumbani mama inafaa kule, anajipiga risasi.
Hey, hawa.
Hawa maaskari wako kwa shida, na mimi nilisema ile siku nitakuwa rais wa hii Kenya, kwa sababu niko na maoni ya kuwa rais. Wabunge wote mshahara ni 100,000, upende usipende, kama utaki pack and go.
Hey, hawa.
Maaskari, askari wa chini atakuwa anakula 800,000. 800,000, kwa sababu hao watu ndio wanalinda mipaka yetu ya Kenya, wako na maana sana. Lazima tupee priority ya kwanza kwa maaskari wetu wa Kenya, waalimu, madaktari.
Yes.
Hao ndio watu very important kwa hii country. Watu wengine na others. Daktari, mwalimu, askari, that is very important. Ukishaangalia askari, umeangalia daktari, umeangalia mwalimu, maisha inaenda nywele. Ndio Moi alikuwa anapenda walimu, Moi alikuwa anapenda madaktari, lakini viongozi wa saa hii wengine wanajiita madokta, sijui ni madokta wa makuku, sijui ni ng'ombe, sijui ni wanatibu nini. Mimi kama Nuru Okanga niko na uchungu